Unaona hapa pia, hapa hivi, hawa wote hapa juu hapa ni wazee wanakula. Nchi ya wazee hawa wote hapa. Wazee nilikwambia wanapenda kula sana, ni vile najaribu kuelekeza upande. Kila mtu anaweza kuwa raia wa hii nchi, kwa hivyo usiwe na wasiwasi mtu wangu unapojipanga kuja huku. Hapo watu weusi wengi, ule anaingia kule pia mmoja wetu. Mimi kazi yangu ni kukuja kuwaonyesha onyesha tu hivi vitu, kwa hivyo na kukwambia ya kuwa yote yanawezekana. Sisi ambao tumekuja huku hakuna maajabu tumeyafanya, isipokuwa tu labda tulipambania ndoto, tukafocus, hatukukata tamaa, hatukukubali kukatishwa tamaa na watu ambao walikuwa wanatuambia haiwezi. Hey, watu wangu wa nguvu, Waleza family kama kawaida, natumai mko salama. Huku hakuna kitu kinakosa kufanyika. Yaani mvua inyeshe isiponyesha, lazima maisha yatasonga. Hapa nakuja kufanya kununua chakula. Yeah, kama mnavyo watu wanafanya tu shughuli, pamoja na kuwa mvua ni nyingi. Kuanzia jana usiku hadi leo mvua inanyesha, huku hakujatulia. Unaona parking limejaa, magari ni mengi sana, nikuonyesha kila mahali, watu ni wengi na hamna kitu ambacho huwa kinatulia, vitu vyote vinafanya kazi kama kawaida. Sasa kwenye hii supermarket ama ukitaka ya inaitwa ni supermarket kubwa, inaitwa Costco. Hii ni so tumekuja entre ni huko. So hapo ukija lazima uwe na kadi. Hapa tunalipa kabla hata ya kuanza kufanya manunuzi, lazima uwe na kadi. Unachukua hii kadi hapa. Sijui ndio ile sasa habari ya mnyama sasa wanasema tio tajiri mwenye hata kuwa na kadi hatafanya manunuzi. Kadi yangu hii hapa ya Costco. Unaona? Iko hadi na picha yangu John Bembeleza, nadhani unaona. So hii kadi ndio tunatumia kufanya manunuzi hapa ndani. Unakuja hapa mlangoni, unamuonyesha huyo, anaigusa. Acha nichukue hii hapa. Oh sorry. Niweke hivi vitu vyangu ndani hivi. Aha. Nitagusisha kadi hapa hivi. Merci. Alafu ndio unaingia sasa kufanya manunuzi. So hivi ndio mambo yako huko. Siko peke yangu, na ndugu zangu wawili watatu hapa. Kuna huyu bibi yetu, bibi yuko hapa na wale wengine ni ndugu wengine. So nitajaribu kutembea tembea na nyinyi huku. Hili duka la ni Costco ndio linaitwa hivyo. Lina watu wengi hivi sana kwa sababu, oh, so pardon, désolé, oh. Kwa sababu unakuwaga ukiwa na kadi yao, ukishachukua kadi yani unakuwa member, wanauza vitu kama grocery, yani na wholesale. So unapata vitu vingi viko cheap sana. Kama hivi unaona kuna nguo, kuna vitu vingi sana, ma TV, haya maboksi yote huku ni vitu tu vinajaa hapa ndani. Na ni duka ambazo zinapatikana kila sehemu hapa Canada. So unanunua membership ya hii duka. Kama we sio member, hauna kadi, hauwezi kufanya manunuzi humu. Ndio kitu ambacho labda wengine wanasema eti tajiri ambaye hatakuwa na kadi kile kipindi cha mwisho hatafanya manunuzi. Sasa ndio sijui kama tushaingia kwa hiyo system ya mnyama. Naposema mnyama, Wakristo wananielewa. Anatuambia siku za mwisho mambo yatakuwa magumu sana. Na so yeah, tunafaa kuanza kuchukua nini huku? Mboga tumesema faa nichukue nini by the way? Matunda sana sana. Acha nianzie kwa matunda kwanza. Matunda ndio muhimu sana. Friji yangu haina matunda. Na matunda ni muhimu ukiwa na familia huku, hata serikali inakuomba sana uwe Unakula matunda kwa sababu ya afya yako. Na matunda yako hapa. Kuna matunda mbalimbali hapa, kuna apples, kuna haya hapa matikitiki maji mengi sana. Aha, so apples kuna hizi hapa. Sijui zipi ndio nzuri, ila nitajaribu tu kubahatisha nione. Wengine wameenda kule mbele, sijui niwafate kwanza. Unaona, nachukua hiyo hivyo matunda, acha nichukue nyingi kadri niwezavyo, ama nichanganye kwa sababu sijui zipi ndio nzuri na gani ambayo sio nzuri. So acha nifanye kuchanganya. Nimechukua mifuko miwili ya matunda. So acha niwafate hawa huku mahali ambapo wameenda. Ona, watu ni wengi sana huku, yani hadi mnagongana. Mnagongana kwa sababu ya umati wa watu. Nitakuja kuwaambia labda kwa wale ambao wanataka kujua bei, unaweza kutumia pesa ngapi kufanya shopping za kawaida hapa ndani. Kwa hivyo line ni kubwa. Hii ni kuzunguka tu ndani ya Rose, yani ndani ya hili duka. So unapopata nafasi ya kuingia, unaingia. Vinywaji viko hapa, mapepsi yanajaa hapo mengi sana. Pepsi nimegundua ni kampuni ambayo inafanya kazi huku Ulaya sana kuliko kampuni ya Coca-Cola ama ya Fanta. Pepsi wanafanya na 7 Up. Kampuni yao huku inaonekana kuwa inafanya kazi kubwa sana. Kuna vijuisi juisi huku, kuna juisi fulani hivi nilikunywaga ya marakucha. Ilikuwa tamu sana. Hii hapa. Hizi hapa. Hizi marakucha zilikuwa hii ni marakucha kweli? Yes. Ilikuwa hizi. So nitachukua mbili. Hizi nitachukua mbili mimi. Aha, alafu nadhani hizo zitakuwa zinanitosha. Kuna nyingi nyingi hapa, kuna za strawberry, flavor tofauti tofauti, lakini mimi napenda hiyo ya marakucha ya passion. Ndio mimi napenda zaidi. Mguu wangu una majeraha, nasikia unauma kweli kweli. Na hapa sasa ni hizi champagne juice. Oh. Pardon. Okay. Hizi za watoto hizi wazisi umezichukua wapi? Acha nirudi kuchukua hizo juisi za watoto. Hizi vitu inatakikana ukipata nafasi ya kuja kufanya manunuzi, unakuja tu mara moja. So mtanielewa wadau. Nasukumana na hili toroli hapa, lakini pia na bado nashikilia simu. Kitafuta hizi hapa ndo nilikuwa nasema. Hizi za watoto hizi. Hizi zinakuwaga nzuri, hazina sukari. Ni nzuri sana kwa watoto. Kuna matunda mengine hapa mtu hayajui. So bora nichukue yale ambazo nazijua. So hili hapa, simu inaenda wapi tena? Video imeharibika. Nitakata hili liboksi lote hapa. Linazo nyingi sana. Kuna flavor tofauti tofauti hapa ndani kwa sababu ya watoto. So tuendelee kwanza. At least angalau nitakuwa nimenunua nunua vitu viwili vitatu. So kingine nitakachokifanya, sio lazima tuende njia moja na wale. Mimi acha nirudi bado huku Kwa matunda tena niweze kuchukua matunda mengine, ndizi sasa. Nikaweze kuchukua ndizi. Huku kuna matunda, mtu asikudanganye eti oh, ukija Canada hutakuwa unakula matunda. Aha. Matunda yako mengi sana. Hizi hapa ndizi. Hizi bado mbichi mbichi. Kama ungetaka kwenda ya. Hizi hapa ni ndizi ambazo tayari zimeanza kukua kama ndio zinaiva hizi. So hizi nitachukua hivyo. Nirudi pia nichukue, niangalie pia nyingine. Unaweza kuchagua vile unataka. Na hizi ndio vitu ambazo tunawaambia mkija huku, nyinyi ambao bado mnataka kukuja kufanya makazi tofauti tofauti ya shamba, mtakuwa mnavuna. Sio mimi peke yangu anayechukua ndizi, wanachukua watu wengi sana, hata wengi hapa. Acha niongeze. Sasa ndizi mara nyingi nikizichukuaga hivi zinaenda zinaiva haraka, afu zinakuwa nini. Nichukue? Acha nichague ndizi mzuri bwana. Kwa nini nichukue ndizi ambayo inakaa haiko sawa? Hii inakaa iko sawa. So ubaya sasa mimi sitaki kuchukua nyingi maana zitaenda zianze kuiva pale nyumbani na kuna vitu ambavyo huwezi kuweka kwenye fridge. Acha nichukue pia matunda hapa. Yapo matunda tofauti tofauti. Niongeze machungwa hapa. Machungwa yote, matunda yote ambayo unayajua yako hapa. Hapa kuna watu tuchenza tudogo. Tudogo tudogo. Ma nichukue tu ma orange. Acha nichukue ka box kamoja haka kama chenza ama orange ndogo ndogo hizi. Unajua sasa hizi ndio nilikuwa nawaambia hizi vitu bwana si za mwaka huu. Hizi vitu zimevunwa mwaka uliopita. Kipindi kama hichi ndio walivuna. Maana hata saa hii wanalima, hivi karibuni wataanza kuvuna. Watakapoanza kufanya mavuno wataweka tena kwenye yale sehemu ya baridi. So nimechukua mmoja ya machungwa kwa sababu haya yameshakaa sana kwenye store, yanaweza kuja kuharibika. Sasa unachukua ndogo ndogo. Nadhani sina vitu vingi sana ambavyo nitakuwa navihitaji kwa sasa, isipokuwa tu hayo machungwa. Kitu kingine ningehitaji ni tissue paper, lakini sijui nitaipata wapi hiyo tissue paper. Niliokuwa nao sijui nishawaona. Acha niwatafute huku chini. Najua nitakutana nao huku chini. Labda niwaulize vitu vingine vingine, maana hili duka ni kubwa na mguu wangu mimi unaniuma na matatizo ya mguu. Aha, kuna matunda mengine pia hapa ambayo tunaweza kuyachukua. Hivi hapa ni viazi viazi nini. Natafuta matunda ambayo yanaitwa grapes, ama ukitaka tunaweza kuziita raisin. Grapes. Yeah. Hakuna kama maraisin huku nda. Raisin ziko ngambo gani?
Ndio ya mzuri machungwa.
Si ndio nimeona. Utu dogo dogo ndio tuzuri. Nilichukua hapo hapo. Hii machungwa ni ya mwaka jana hii.
Ya mwaka jana.
Inakaa imeregea regea. Si ya hii mwaka. Ya hii mwaka ni kama haijaanza kuja huko. Tunasikia bado tunaregea regea sana.
Hiyo vitamu. Kuna mingine unaweza kuinunua vitamu. Vikawa vinalegea.
Na hii ni hizi kubwa kubwa. Hizi nazo ni gani tena? Acha nichukue tu moja pia ya hizi nichanganye sasa.
Hivi si vya rangi hivi.
Mimi naona wanaonyesha hapa sio ya rangi ndani.
Ya rangi
8 hadi 9.
karibu 9. Cha nene na moja. Unaona mfuko wa machungwa hapa bei hapa. Bei hiyo hapa. $10 pale $9.
Unaonyesha bibi yako, unaonyesha nani?
Naonyesha wenye wako wanaona Afrika. Waafrika wenzetu wako wanataka kuja.
Ndio itaikalia huyu.
Lazima niwaonyeshe bei. Sisi tunanunuanga machungwa peke yake bei nyingi sana. Machungwa peke yake $10 hii hapa. Aka kamfuko aka haka. Piga mahesabu $10 shilingi ngapi kule nyumbani? Unaona? Mandizi ndio kidogo ziko bei chini. Kwenye $1 pale. Hivi ni vitunguu. Cha tuone kama vitunguu viko sawa, kama bado ni vigumu. Hivi viko sawa hivi vitunguu. Cha ninunue hivi vitunguu. Hivi vitunguu. Vitunguu ni $7. Yaani ukiona hiyo 6.99 hiyo ni 7. Lakini uzuri ni kwamba vitu vya shamba hivi havilipagi ushuru, especially kama ni vya hapa hapa Canada. Lakini vikiwa ni vitu vya shamba ambavyo vimetoka katika nchi nyingine, utalazimika kulipa ushuru. So nachukua mifuko miwili ya vitunguu hivi. Niweke hapa kwenye hii troli yangu hapa. Unaona? So nini ingine natakiwa kuchukua? Shachukua majuisi ya watoto nini? Hapo niko sorted. Sikukuwa na mpango actually wa kuja huku. Ni vile kuna sehemu nilikuwa nimeenda. Vijijini huko, lakini kwa bahati mbaya nilichokuwa naenda kukitafuta huko vijijini sikukipata. So tukalazimika kuja huku, kupita huku. So ndio tukaambiana sasa, kwa kuwa tumeshapita karibu na hili supermarket la wholesale na sisi wote ni member, tuna makadi kama nilivyoonyesha mwanzo. So tukachukua maamuzi ya kusema ya kuwa tuweze kununua vitu, lakini nitakuja kuwatembeza huko siku nyingine kama nimetulia, nije kuwaonyesha. Hivyo basi kama uko na swali usisite kuniuliza kupitia comment section, ili siku nitakuja kufanya video ya kuwaonyesha maduka ya huku jinsi yalivyo, muwe mnaweza niweze kuwa najua ni nini ambayo haswa ungetaka kuelewa. Huyu hapa ni wa kwetu, huyu hapa anayefanya hii kazi hapa, nadhani mmemuona. C'est à goûter, hein? Sema. Hii hapa unachukua tu unaonja. Hii hapa. Unaona, hii ni ya kuonja. Huyu dada anafanya tu kazi yake humu ndani ya kuonjesha. Ni Mwafrika huyo, anafanya kazi ya kuonjesha tu vitu. Mimi sijui ni nini. Nimechukua tu makusudi, sio kwamba anataka kuonja, hapana. Nimechukua tu makusudi ili niweze kuona. Shangazi, hizo avocado zinakuwa mzuri hizo avocado. Nimekubahatisha tu.
Ah.
Mimi nishamaliza, mimi mwenyewe nilikuwa nasubiri. Mimi niliona mnasimama mko nafanya mahesabu, mimi nilimaliza kitambo sana. Okay.
Si bana, si huko. Ni vile vikubwa hivi.
Hizi meno sawa, twende twende.
Ni vile vikubwa hivi. Ya
Ziko mzuri maana.
hapo sio vizuri bwana.
Mimi sijajua hata sijachukuaga sijui. Kumbe mimi nilikuwa nasubiriwa. Sasa mimi nishasema, unajua leo ukiwa na watu huwezi kufanya video vizuri maana tuko wengi kama unavyoona. Hawa wote ni Waafrika. Ule wa mbele kule ni Mwafrika. Ametoka Mozambiki. Huwa katikati hapa ni Mwafrika. Ametoka Congo. Mimi hapa Mwafrika kutoka wapi? Kenya. Au sio bwana? Ehe. Sasa
Tunaona vikubwa vizuri, kumbe bure vile vinavoka vya ovyo.
unaweza pata ndani sio tamu hata maji maji. Kwa avocado mimi siziamini kabisa. Avocado za yani parachichi za huku ndio tunaziitanga parachichi. Avocado. Kwetu Kenya tunaziita avocado. So huku tunaelekea sehemu ya kulipa wadau. Tunalipa kwa kutumia, unaweza kulipa na pesa taslimu, yani cash, ama kulipa kwa kutumia kadi.
Kadi ya benki ama credit card, zote zinakubalika hapa. Na pia hii supermarket bado pia wana kadi zao za mikopo ambazo tunaziita pia credit card. So mimi nimefanya tu hii shopping, ni matunda tu ndio nimenunua, vitu vidogo vya matumizi ya nyumbani na juisi za watoto, maana nilikuwa nimeona kama kidogo hamna. So ukiangalia hapa kwa counter sehemu ya kulipia, unaona jinsi watu ni wengi. Mimi nitabana tu hapa hapa. Watu ni wengi wengi, kila mtu analipa. Unaona? Wadau, ndio hivyo basi. Hapa kwa counter mara nyingi sana shughuli zinakuwa ziko mingi kuweza kupanga. Juu unajua huku mara nyingi vitu mingi ni self service, yani unajifanyia we mwenyewe. Lakini kama unaweza kuona kuna, ngoja ni mzumu huyu kijana hapa amesuka nywele, huyu hapa, huyu hapa. Unamuona? Umeona kama kuna mchanganyiko wa watu weusi, watu tofauti tofauti. Hii Canada haina watu specific ambao unaweza kusema ndio raia wa hii nchi. Kila mtu anaweza kuwa raia wa hii nchi. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi mtu wangu unapojipanga kuja huku. Hii yote ni sehemu ya kulipia hii. Na hii ni ndani ya hii town yetu ya Trois Rivières. Kwa hivyo unaweza kuona ni kiasi gani watu ni wengi sana hapa ndani. Wapo watu weusi wengi, ule anaingia kule pia mmoja wetu. Mimi kazi yangu ni kukuja kuwaonyesha onyesha tu hivi vitu. Kwa hivyo na kukwambia ya kuwa yote yanawezekana. Sisi ambao tumekuja huku hakuna maajabu tumeyafanya, isipokuwa tu labda tulipambania ndoto, tukafocus, hatukukata tamaa, hatukukubali kukatishwa tamaa na watu ambao walikuwa wanatuambia haiwezekani. Tulijiweka akili na confidence kwamba yote inawezekana. So acha mimi nisogee hapa kwa kufanya fanya malipo, kwa sababu hapa kwenye malipo kuna kuanga kuna mambo mengi sana na lazima mengine ujifanyie. Hii ni nchi ambayo wanataka mtu aweze kufanya self service. So tutaongea baadaye. Ya watu wangu, nimemaliza kulipa. Hii hapa nimenunua hivi vitu vyote na dola hii hapa $82, yani dola 82 ndio nimelipa. Lakini hii karatasi sifai, hii receipt sifai kuitupa. Kwa sababu gani? Siwezi kutoka pale mlangoni bila kuionyesha. Lazima nitakapofika pale mlangoni nionyeshe. Hivyo ndio iko. Unaona hapa pia, hapa hivi, hawa wote hapa juu hapa ni wazee wanakula. Nchi ya wazee hawa wote hapa. Wazee nilikwambia wanapenda kula sana, ni vile najaribu kuelekeza upande wa pili. Ningewageuzia kamera mngewaona. Lakini ukiangalia hapa wengi ni wazee. So tunapangana hapa tena kwa kutoka sasa. Lazima tutoke kwa staili hii. Tunatoka kwa lazima ukaguliwe kule, waangalie kama vitu ambavyo unavibeba na hesabu zako zinaendana na risiti. Je, umelipa kila kitu? Unaona, unaingia na mlango tofauti, unatoka na mlango tofauti. Yote haya kwa sababu gani? Hao ni watoto wa wazungu wanacheza cheza zao pale. Yote hiyo ni kwa sababu sijui ni usalama, lakini pia kama nilivyosema, kama hauna kadi membership zinanunuliwa hapa pale juu. Unaona, kuna executive, kuna premier na kuna hizo zote hapo. Kuna hizo ndio kadi hizo. Wanaandika pale carte de membre, yani membership card. Hapo ndio unachukua kwa hiyo desk. So ukishanunua, ukishachukua kadi hapo unalipia kwa mwaka, inategemea na ile ambayo unaitaka. So unaona kama huyu jamaa hapa kazi yake ni kukagua risiti yale ambayo nimefanya. Oui, bonjour. Merci à vous aussi. Bonjour. Unaona hivyo sasa, anaangalia yale ambayo tumeyabeba basi afu tunatoka. So subscribe hapa Leza TV kwa habari nyingi zaidi. Tukutane tena katika video nyingine itakayofuata.